Kwa mabadiliko ya
Wengineo
Wengineo 50-50.
maamuzi, moja haiepukiki kama anavyosema hapa Anwar Binde, lazima tu tataka wabadilishe maamuzi wanaosimamia.
Mm. Mm.
Inawezekana timu mbili na timu ya tatu ile ile, ina maana kwamba timu ya tatu ya marefa nayo iongozwe na mtu aina ile ile, haiwezekani.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa mentality za wachezaji wa Singida Black Stars, the way ambavyo walikuwa na claim juu ya penalty ambazo walikuwa naamini walikuwa wanapaswa kupatiwa juu ya fouls zilizokuwa zinachezwa ndani ya sanduku, lakini mwamuzi akawa anazimezea. Nafikiri kuna mentality ambayo wachezaji watakaoingia nayo Singida Black Stars siku ya Jumamosi kwamba we have to play to the whistle. Kusubiria kwamba umechezewa faulu anguke chini unyanyue mikono, nafikiri Jonathan Sowah atakuwa amepata message kwamba unapocheza ligi kuu ya Tanzania, tena unapocheza dhidi ya timu kubwa, kuna namna ambavyo wewe mwenyewe inabidi upambane kwa ukubwa wa aina mpinzani unapishana naye. So kupambana hata ikitokea umeshikwa, umevutwa, whatever, lakini kuhakikisha kwamba unapigania hadi nafasi ya mwisho, ni filimbi ya mwamuzi peke yake ndio ikupe maelekezo kwamba ni offside, kwamba ni foul umechezewa, sasa wewe penalty, whatever. Lakini zile mara tatu tunaona kwamba wakishikwa ama kuvutwa wanaanguka, kuna message kwenye vichwa vya wachezaji wa Singida Black Stars imewaingia kwamba
Mm. Singida imetua. Mm.
kuna namna ambavyo sheria zipo na kuna namna ambavyo utekelezaji haupo mikononi mwako. Wewe fanya jukumu lako, pasia ndani ya neti, kuinua mikono haikusaidii sana.
Mm. Hii ambayo ameisema Simba kupitia meneja wao kuhusiana na swala la mamlaka kutazama maeneo ambayo wanapeleka michezo mikubwa kama hii kuwa na facility zote, umeiona na yenyewe, kwa sababu kiuhalisia hata wale nani wenyewe wanaokaa kule wanafanyaga mazoezi kwenye uwanja wa shule wale.
Ya Fountain.
Fountain Gate.
Nao wataenda kufanya uwanja huo wa shule.
Wa shule. Sasa haya timu ziko mbili,
Ni kuna ile
kwa sababu ukiwa mgeni kwenye ligi maana utapata ile siku moja kufanya mazoezi kwenye uwanja.
sasa Msabaa tunaongea hii ni nusu fainali,
Kwenye uwanja wa mechi.
Mm.
na sehemu hiyo kumbuka ilitakiwa ichezwe fainali kama unakumbuka msimu uliopita.
Mm.
Unakumbuka fainali ya Federation ilikuwa ile Tanzania kwa raha, baadaye ikaja kuhamishiwa Zanzibar dakika za jioni kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na mazingira bado ni ilipanguliwa na mazingira ni yale yale.
Ilipanguliwa kule mazingira.
Kwa hiyo kuna sababu nzuri ambazo zinafanya watu wapeleke michezo huko, kwamba michezo isambae kila sehemu na kuamsha mikoa ambayo haina timu ligi kuu, kuwapa ile morali na vitu vingine.
Mm. Mm.
Lakini pia consideration ya vitu vingi pia inahitajika, kwa sababu kwenye kuandaa mchezo mkubwa si uwanja peke yake.
Mm.
Unaweza kuwa na kiwanja kizuri lakini mazingira yako ya nje si mazuri, kwa maana hauna mahoteli mazuri.
Mm. Sisi tumeona hapa kama taifa pia tumebidi kurekebisha Meja Isamuhyo, Gymkhana kwa sababu ya kupata viungo hivyo.
Lakini tu kupata ile quality, yes, kupata ile quality ambayo tunaitaka.
Msikilizaji, tumeungana na coach George Ambangile. Mm.
Kwa hiyo kule Tanzania tukwa raha, uwanja 100% uko vizuri.
Ndizo, yes.
Lakini kila unayeongea naye mazingira ya nje na eneo lenyewe lilivyo bado kuendana na uhalisia wa uwanja. Kwa ndio maana unakuta watu wengi, hata watu wengi wao wanalala Arusha, alafu siku ya mechi ndio wanaelekea kule.
Wanaelekea kule.
Kwa hiyo hata Simba mwenyewe unamuelewa.
Kufikia Arusha, kuelekea sehemu za kufikia pia nazo.
Lakini hata hivyo bado sio mbali, kilomita 168 unaongea ni masaa mawili. Ni masaa hayo hayo ambayo ulikuwa unatoka Bunju mpaka nani, mpaka wapi kule Chamazi.
Ni umbali wa kutoka wapi? Asubutu.
Sasa ndio hivyo wewe.
Kilomita 168 ni Magufuli stendi mpaka Msamvu.
Bunju
Yaani nimeongelea muda, siongelei kilomita.
kwa muda, yes.
Kipindi kile unatoka Bunju kempu unacheza Chamazi, unakaa masaa mangapi humo?
Mm.
Sawa, una king'ola, una kila kitu.
Sasa sinategemea pia na nilio na barabarani palivyo.
Na nini? Kule kweupe
Barabarani kama yani pamejaa yani foleni,
Mm.
ndio maana nasema yani kwa wewe ule muda kukaa kwenye basi unaweza
utajua.
Mm.
kuwa the same kama vile ambapo wanacheza ligi kuu wakati wanatumia uwanja.
Sema pia nao hiyo sio yani, unajua 2 hours tena zingine.
Kutegemea na occasion yenyewe.
Yani unatamani yani ungekuwa tuka hapo unakwenda pale, lakini sasa ndio kitu ambacho hata nilikuwa naongea asubuhi, yani kwa bahati mbaya ndio miundombinu yetu ilivyo.
Mm.
Na wengi huwa wanahisi bana sasa Tanzania kwani tumefanya hivi? Yani hili ni jambo ambalo kwa asilimia nyingi sana barani Afrika linatusumbua.
Mm.
Ila ndio inabidi tukabiliane nalo, lakini pia ni kwa sababu yani venue tayari ilishapangwa, hakuna namna, yani utafanyaje tena? Vinginevyo labda watu wangekuwa wamekubaliana Mapema.
Lakini kwenye upango. Mm.
Unajua wakati pale wa kupanga, yani inabidi sasa wote wanashirikishana, bwana tunaenda huku na mnasemaje?
Kuna vitu vya kutosha.
Kuna vitu vya kutosha kwa sababu watu wasiangalie tu ile pitch, yani waangalie kila kitu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio tu kwenye pitch, yani unaanzia sehemu nyingi sana.
Lakini
Na moja ya sababu hata msimu uliopita Job na Mbangile kuahirishwa fainali kule ni hiyo.
kuna kamati
Unakumbuka watu mamlaka ilikomaa mpaka dakika za mwisho. Alafu wiki ya mwisho, yani kama bado siku ngapi, siku 4, siku ngapi zilikuwa inahamishwa. Pia inawadisturb hata wadau ambao wanawekeza, kwa
Goma
Wawekezaji
sababu tayari let's say mwenye mashindano yake CRDB ilimdisturb sana, ameshapeleka ma branding huko, mabudget na kila kitu, tena uanze kufanya budget
Yeah.
na ama
mpya kutoa kupeleka Zanzibar.
direct mahali penginepo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda inatakiwa washikadau karibia wote wakae washirikishane kuona, lakini mkikaa tu wenyewe na mkatoa afu ikawa final sawa, watu watafuata, lakini ule mvuto unakosekana, hatukatai.
kuna
Na ndio maana ukiangalia mfano wenzetu England, maeneo kama hayo ni Wembley tu, yani mambo yasiwe mengi, umeona.
lakini kwetu kuna kamati ya club licensing ambayo pia huwa inashukaga huku kuangalia viwanja, na kwenye utekelezaji wa club licensing timu lazima iwe na uwanja wa mechi, iwe na uwanja wa kufanyia
Sasa
Sasa
mazoezi.
unajua
hapo
Kwa hiyo subiri kwanza, subiri kwanza.
inakujaje?
Kwa maana hiyo wanaelewa kabisa tukiupeleka mchezo kule kutakuwa kuna uwanja wa mechi, kutakiwa kuwe kuna viwanja vya mazoezi na sehemu za
Sasa Msabaa, labda hapo club licensing haingii, mashindano ni ya nani?
inaingia, kwa sababu mashindano si yako chini ya shirikisho.
Sasa shirikisho
Aya, uwanja ni wa nani?
Shirikisho kwani zinaendesha club,
alidaiwi
Sasa shirikisho lenyewe ndo lenyewe.
inaendesha michuano kulingana na hizo. Kwa hiyo inatakiwa iwe linajua, kwa yani mbali na yote, yani lenyewe linajua kwamba ili mchezo uwe proper kule kunahitajika A B C D
Sasa ndo tunarudi pale, kabla sijaenda mbali, club licensing inamuhusu klabu, lakini haya mashindano sio ya klabu, ni mashindano ya federation. Kwa hiyo federation wao vilabu vinashiriki, na ule uwanja sio wa Fountain Gate, yeye mwenyewe anakodisha, umenielewa?
ambayo vilabu vinashiriki. Ewa.
Kwa hiyo hii kama ilitokea msimu uliopita, ilikuwa ni rai pia kwa wakazi wa Manyara. Mpaka sasa hivi ibidi kuwe tayari watu wameshaona hiyo fursa, kuna uwanja huu unatumika mzuri, weka hoteli nyota 3, si ndio hivyo?
Watu wanakuja mara moja kwa mwaka huko.
na
Watu wanakuja mara moja kwa mwaka.
mtazamo wangu ulikuwa unataka kushabihiana na hiki anachozungumza Anwar. Lengo hasa la kupeleka hizi semifinals kwenye mikoa ambayo haijakuwa na taswira ya Premier League mara kwa mara, kama ambavyo tumeshuhudia mara kadhaa, waliwahi kwenda Majimaji Songea, pale Tabora kabla hawajapandisha timu kuja Premier League.
Kigoma.
Lengo hasa ni kwenda kuisisimua taswira ya michezo kwa wenyeji husika, pamoja na kujua demand level ya ngazi ya Premier League ipoje, ili kesho na kesho kutwa, moja, wadau wapate shauku ya kuleta timu Premier, lakini pili, kuanzia FA husika pale mpaka wadau mpaka serikali ya eneo husika wajue demands za kuweza kuhost michezo mikubwa kama hizi zinakuwaje. So kwa raha wamepata bahati katikati ya msimu huu hapa Fountain Gate kwenda pale, lakini hapo kabla hawakuwa na timu ya Premier, hata ile hadhi ya kuweza kuorganize jambo ki Premier haijawahi kuwepo katika historia ya mkoa wa Manyara tangu anzishwe. So kupelekwa kwa hizi mechi kwenye hiyo mikoa, I can understand. Lengo hasa kuwatia njaa wenyeji pamoja na wadau kuweza kuandaa mazingira rafiki kwa siku zijazo. Kwa sasa hivi Fountain Gate ambaye ni mwenyeji anafanyia mazoezi kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya binafsi pale, si ndio? Ina maana kwamba hata klabu hizi mbili zinazoenda pale, Simba pamoja na Singida Black Stars, ni moja tu peke yake ambayo inaweza kupata
Uwanja huo
na labda wa organize TFF kwa hivi vilabu viwili kuweza kupishana katika masaa ya mazoezi hapo.
pale kwenye uwanja.
Ijapokuwa ukija kusikiza ratiba hapo ya mratibu wa Simba Sports nakwambia kwamba tulazimika kusafiri siku,
Huenda wakalazimika kusafiri siku ya mchezo kwenda kule.
ina maana kwamba hata ile haki ya timu shiriki angalau kuweza kupata siku moja ya mazoezi kwenye uwanja wa mechi husika hawataweza kuifikia.
Inaweza kuwa ngumu.
So ni jambo jema na mimi I can support it. Lengo hasa kwamba kama mwaka huu hapa mmeona mna laki mahali gani, basi msimu ujao wadau waweze kujua nguvu gani ongezwe mahali, kama ni kwenye kuboresha miundombinu, viwanja vya mazoezi au kama ni hotel na nini, sababu Fountain Gate wapo pale kama mpangaji. Kesho anaweza akaondoka akarudi kwake, inabidi mkoa upambane.
Kwa sababu Gwambina kule kunakamilika muda si mrefu.
Mkoa upambane utafute timu ambayo itakaweza kwenda kutumia pale uwanja full time na faida itabakia kwa wao wenyeji.
Sawa. Gerard Jonas anasema waambie Simba Berkane yupo kwa raha. Omari Karagane anasema leo mapema tu Niko nanyi bega kwa bega. Anton Maxwell Masoko kutoka Green City Mbeya, marefa sio wa kuwalalamikia sana. Hakuna timu Tanzania hainufaiki kwa makosa ya marefa, hivyo kuisema timu fulani inabebwa ni kujitoa ufahamu tu. Geoffrey,
Anthony, nikuweke sawa.
ngoja tuweke na hii alafu tutazame kwa pamoja.
Yes. Kila timu inawezekana inanufaika kutokana na makosa marefali, lakini unanufaika dhidi ya nani? Kuna vilabu ambavyo kila siku kucheza navyo mazingira ya wewe kuumia yapo against wewe.
Ni makubwa.
Yes, yapo kwako wewe. Yaani ukicheza dhidi ya vigogo usitegemee kwamba mazingira kwa namna yoyote makosa ya kibinadamu ya mwamuzi atakufavor wewe timu ndogo. Hiyo haiwezi kuhappen.
Ni kama vigogo kufungwa ni dhambi.
Yes, mwiko kabisa.
Geoffrey Mlegi Msimu anaitwa, anasema nyie wachambuzi, kwa nini ikitokea Yanga kapewa magoli ya mchongo hamsemi, ila ikitokea kwa Simba Sport mnakuwa vimbelembele?
Tunasema ni hivi, kuna
Kwani Simba kapewa goli la mchongo?
Sasa sikia niwashauri kitu kimoja. Maoni kama hayo msabaki wanayasoma. Muda mwingine tu yani tunayasoma kwa sababu ndio wanatusikiliza, ndio
tuya skip.
Tuyaheshimu.
mabosi wetu, unaheshimu kwa sababu huwezi kushindana na mashabiki wa pande zote mbili. Yaani kila mshabiki atavutia kwake. Lakini huyo mshabiki ukimwambia bwana nenda YouTube ukavute, mtu anaweza akampa ushahidi mara nyingi tu, hata ikitokea Yanga kafaidika wapo humu kuanzia Jumatatu, Jumanne watu wanasema. Kwa hiyo pengine yeye anachagua anasikia lipi. Kwa hiyo ikiwa kwa mimi namuelewa kwa sababu ni mshabiki by the way. Kwa hiyo namuelewa 100%. Kila mshabiki atavutia tu upande wake. Yaani yeye ataona kwangu mimi njoo ilivyo, hata ningekuwa mimi yani nitavutia kwangu.
Kwa gharama yoyote lazima asimamie kile kinachompa furaha.
Yani nitataka kuona mimi ndo naonewa zaidi.
No matter what.
Yani kwangu likitokea watu ndo wanalisema sana kuliko kwa mwingine. Na wakati inaweza siku labda nikafungulia redio nikaona mpinzani wangu anasemwa, lakini tu inawezekana nisichague tu kutilia maanani, nikisema mimi afu ndo nasema mbona mwenzangu hasemi, kumbe nimewahi kusikia pia vile vile. Kwa hiyo kwa washabiki yani hamtakiwi kushtuka, yani mshabiki ndo alivyo.
Of course
Hata mimi hata ningekuwa mimi nani wewe mwamba?
Shatoka.
Hata ningekuwa mimi yani ningefikia kwa ningesema bwana nyinyi mbona mnasema tu timu yangu, hamsemi timu nyingine.
Mbona mpinzani wangu hamumsemi vizuri?
Sema
Ni normal.
Kwa Geoffrey Mlegi anaitwa.
na kingine kwa hivi sasa, unajua Simba alikuwa na viporo vingi sana. Kwa amecheza michezo mingi wakati wenzake wote wamepumzika. Kwa hiyo focus yote hivi sasa ipo kwa mnyama. Kwa hiyo kila event ambayo inatokea ya mpira Tanzania inamuhusu mnyama.
Watu wanaona ubaya ubwela tu.
Yaani ni normal, yani kwa mshabiki ni normal kabisa hiyo.
Sawa, sie tutoke huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mchezo huo wa pili wa nusu fainali ya CRDB.